Maisha ni kanuni, na ili uendane na maisha inatakiwa ufuate kanuni za maisha. Kanuni za maisha zipo nyingi sana, ikiwemo kufuata kanuni zote, utaratibu wote ambao mwanadamu anatakiwa ufuate na ili uweze kufanikiwa. Ni sawa tu na mtu ambaye anasema mimi nasoma hesabu, lazima afuate kanuni. Maana kama atashindwa kufuata kanuni, basi hata hesabu hataweza kuzifuata. Kwa hiyo hata katika maisha ukishindwa kufuata kanuni za maisha, basi hata maisha hayo hauwezi kufanikiwa katika maisha. Leo mimi nataka tudili na kitu kimoja. Kuna mtu anatengeneza sabuni za maji afu anasema sabuni zangu zinatengeneza layer mbili, yani chini inakuwa nzito, juu inakuwa nyepesi. Sasa mimi nitamfahamisha tatizo hilo linasababishwa na nini, kisha nitampa solution, nitamtatulia tatizo lake kwamba ili anataka arekebishe tatizo hilo anatakiwa afanye kipi. Kwa hiyo yote tutajifunza hapa hapa kupitia YouTube channel hii ya Gawaza Brain. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Kumbuka tu ikiwa ndo mwanzo kabisa unapata video hizi, usisahau kusubscribe. Let's go. Sasa unaona hichi kichwa cha habari kwamba anatengeneza sabuni lakini sabuni zake zinajigawa mara mbili, yani juu zinakuwa nzito, chini zinakuwa nyepesi. Sasa tatizo kama hili kwa sisi wana science tunaweza kusema kwamba linasababishwa na ukosefu wa vipimo maalum. Vile vile linasababishwa na ukosefu wa kufuata kanuni za utengenezaji wa sabuni. Sababu zipo mbili kuu ambazo ni kuto kufuata vipimo na pili ni kuto kufuata kanuni. Ukiangalia vizuri kwamba kivipi mtu anakuwa hafuati vipimo, maana yake kwamba labda alitakiwa atumie sulfonic acid lita 1, yeye akagairisha, badala ya kutumia lita 1 akatumia nusu, alafu stress alitakiwa atumie nusu, yeye akapunguza au akaipandisha akaweka kilo 1, kwa hiyo anaweka just the vice versa. Hii ilikuwa moja akaifanya nusu, hii ilikuwa nusu akaifanya kuwa moja. Amekosa na vile vile hajafuata kipimo. Kwa hiyo kuto kufuata vipimo si tu katika sulfonic acid na stress, vitu vipo vingi, soda ash ukakosea. Mwingine hata akizidisha perfume tu inakuwa ni shida. Mwingine hydrochloric acid akizidisha tu kwa sabuni inapotea.